What's up, guys? My name is Kenneth. This is KenTv Show. If you've not subscribed, go to YouTube, subscribe, like and comment. Leo tuko kwa hii mtaa. Show ni Nairobbery. Umewahi kuwa robbed, umewahi snatchiwa simu, umewahi kuwa conned. That's the experience. That's why we're in the street today. We do family conflicts, we do business talks and loyalty test. So kama uko na issue unaweza tuambia pale. My number is there on YouTube. So leo tuko mtaa ya Buruburu phase 2 and we are talking. Nauliza wakazi huko. So sijui nitaongea na nani hapa, nitaongea na nani hapa hivi. Acha tu tuongee na msee mmoja, naona huyu jamaa hapa hivi. Niaje? Ndio tunaweza ongea kidogo ama uko busy? Songea kidogo tuongee. So mi naitwa Ken, nawe?
Mimi naitwa George.
Ongea kwa nguvu, unaitwa George. So unafanya kazi gani?
Okay, saa hii niko mboka ya kupika pika, lakini kitambo nilikuwa na do job na mat.
Oh.
Eh.
So swali yangu ni tulikuwa tunaulizana kama umewahi kuwa robbed, umewahi kuwa conned. Reason why tunauliza ni to share na watu wale wanatuwatch wakuwe rada cause tunaona kwa streets wizi imekuwa juu, imepanda, mavijana tu wameanza tu story mingi, wanaibiana watu, yani robbery imekuwa juu. So tunaambiana hivi tuelimishiane kwa hii channel. So wewe unaweza penda kushare experience yako?
Okay, experience yangu ilikuwa ni very funny, very, very tricky, lakini nilisema ni sawa tu. Nili nini? Ilikuwa May 2020.
May 2020.
Aha. Nikilipisha ma 3.
Ulikuwa konda yani?
Sasa ilikuwa kamwisho watu wamejaajaa. Maze niko na ngiri saba na azi niko na doo mingi kushinda gari hata yenyewe.
Na kidogo kidogo nikuulize, ulikuwa unafanya kwa route gani, as in route gani?
Hapa tu Buru tu.
Okay, Buruburu town.
Eh, eh, sasa maze nikilipisha hivi dinga, kumbe kuna simeshage wa mathao thao, si watu wananigoja commercial niwapatie change.
Oh, hizi ma3.
Sasa mteja mmoja yeye alinige 70. Sasa kumbe mteja mwingine mmoja ni best ya dere, akamshoaje hiyo change utaambia huo donda akupatie nikikamjio.
Mesha ya jioni.
Sasa huwa 70 kumbe ashasikia hiyo store.
Shasikia story.
Ah, we, si mimi nitafute change nipeane change kila mtu aende. Plus sasa huwa 70 nimpatie 900 and hey, mtu yangu na hivyo ndo ali left.
30.
Dere ananiuliza change ya nani iko wapi? Nikamwambia mimi sina change ya mtu, akaniambia ngoja mtu mwenye change ataku
So unajaribu kuelewa story yako kumaanisha hii experience kufanyia kumaanisha huyu jamaa ulimpatia change alikuwa the wrong person.
the wrong person.
Mwenye alipatia dhao alikuwa ameenda.
Ashambia dere
Jua kukuwa na change, so kaamua atachukua baada
thao saba, alafu mazee ni asubuhi kitambo uanze kutafuta change ni hectic. Nilieka watu hapo kitu kama over 20 minutes nikitafuta change. Sasa jamaa wa 70 vile alisikia hiyo story, yeye alitake advantage of the situation. Nikamgia 930, nikamuongezea.
na huko umjui.
Na simjui.
Eh, buda. Pole sana.
Haina mambo.
So ilibidi ulienda short ya 7:30.
In- in- nine-
Hata si 9, hata si 7 9:30.
nili, plus manze.
Tena ukaenda ukalipa ule mwingine tena another 7, another 930.
Sasa hiyo 930 si nilikatwa kwa mshahara.
Hiyo si ni kama 2K ulipoteza.
Man, hiyo niligewa tu so tu ya kwenda tu sahau mtaani.
Eh, pole sana. So thanks a lot kwa kushare experience yako.
Aha,
So sisi tunafanyanga family conflicts, tunafanya loyalty test, tunafanya business talk.
aha, aha.
Kama kuna biashara yako unataka kuiweka pale kwa mtandao, so ukienda pale kwa YouTube unaweza subscribe at KenTv Show.
Mhm, mhm,
And thanks a lot kwa kushare experience yako.
mhm,
Juu inatusaidia kuhamasisha watu wengine, unaohamasisha wanajua vile kuko.
mhm.
So at least unajua ukiwahamasisha wajue, at least mtu akae rada juu enyewe hii inaitwa Nairobi na wanaita Kanairo, nasikia hiyo hiyo imeenda.
Si uongo, at least mtu akae tu rada. Kanairo.
Ah, thanks sir.
Sawa baba.
Tukiana baadaye.
Poa.
Thank you guys, thank you guys.